Maana Bwana anapendezwa na neno la ushujaa. Neno la nini? La ushujaa ndilo Bwana analopendezwa nalo, sio neno la kujitirisha unyonge. Wapendwa wengi wanapopitia hali ya unyonge wanajitirisha unyonge, lakini unatakiwa ujipe nguvu, kwa sababu baba yako ndiye kila kitu. Umenifurahisha sana wimbo uliokuwa naimba hapa ndani, si namba moja. Yesu ni namba moja, yeye atabaki kuwa namba, yeye atabaki kuwa. Sasa namba moja sio kwa wakati kipindi una furaha, kwa sababu kipindi una amani, namba moja, Yesu namba moja ni rahisi sana. Kipindi una amani, Yesu kuwa namba moja, bwana ni kitu rahisi. Una hela mfukoni, una 500,000 hazina kazi, yani unasema hivi nitazitumiaje? Yesu mbona namba moja rahisi? Sana kuwa tu pale moja. Pale moja. Una kila kitu nyumbani, chakula kimejaa, watoto umelipa ada hadi ya miezi ya miaka mitatu mingine mbele. Hudaiwi miaka mitatu mbele. Unaambia nyinyi shuleni chukueni hizo, akiferiki mtanirudishia, akashikeni. Yaani huna shida. Ukikaa hivyo na kabiashara kako kila siku anakuletea laki mbili mbili hapo. Ulale uamke, hata ukiamka saa 7 usiku, yaani saa 7 mchana, kuna laki mbili na uhakika kanaingia hapo. Yesu namba moja ataacheje kwa namba moja? Si namba moja? Sasa angalia hali ngumu itakapokuja, tutataka tuone Yesu atabaki kuwa namba moja ama namba ngapi? Una vibajaji viwili vitatu, pa viwili vimepata ajali siku moja. Hey, kamoja kaliko bakia dereva amekimbia nako. Hey, hela sijui nini hiki kimepotea. Tuone maombi yako yatakuwaje. Ni ya Yesu namba moja ama yatakuwaje? Maanake kuna wengi wakipoteza ndio wanasema Yesu uko wapi? Uko wapi Yesu? Yesu uko wapi? Alafu anaanza kusema Yesu, Yesu, usiporudisha bajaji zilizopotea, bora nisiokoke tena, bora niache wokovu. Ndio watu wanavyosemaga hivi. Yesu, hili lisipofanyika mimi naacha. Sikiliza, hata ukiacha wokovu nadhania na hasara gani? Acha. Ukiacha leo mapepo yanakukamata kesho. Kwa heri. Haleluya. Usimtishe Mungu kwamba eti asipokufanyia jambo fulani unaacha. Hayo sio maneno ambayo atamtisha Mungu. Mungu hatishiki na hayo. Haleluya. Mungu hatishiki na hayo. Mungu anatishika na maneno ambayo Ayubu aliyasema. Dakika chache amekuja anapokea taarifa kwamba nilikuwa nikichunga ng'ombe katika uwanda, sijui nini kikatokea, ng'ombe wote wameangamia, ni mimi tu nimekuja kukupa taarifa. Dakika moja anakuambia watoto wako waliokuwa wamekaa sijui kwa jirani, sijui kimetokea nini, mimi tu nimekuja kukupa taarifa. Ndani ya siku moja amepokea mabaya, utajiri wake wote umepotea. Alafu anasemaje? Sikiliza, Bwana wewe ndio uliyetoa na wewe ndio uliyetoa, jina lako libarikiwe, utabaki kuwa Mungu. Katikati ya kupoteza vitu vyote, Ayubu anasema Mungu utabaki kuwa Mungu. Hapa anasema kipindi amezidi kupoteza ndio anazidi kuchochea ibada. Imani. Wengi hapa mlikuwa mna vijihela vimepotea, malalamiko kibao kwa Mungu. Mungu, naona umeniacha, ona sasa, ona ulichoniacha sasa, umeona, umeona, umeona. Wengi wanasema wana imani, wanatoa maneno Tanzania kwamba wanaikiri imani, kumbe wanatoa malalamiko. Umeipata hiyo point? Kumbe wanatoa nini? Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe mistari katika Biblia inayodhihirisha hofu, wasiwasi na mashaka. Hofu, wasiwasi na mashaka. Na ndio maana Biblia yote imejaa maneno makubwa yaliyojaa kwenye Biblia ni usiogope. Usifanye nini? Usiogope. Anakuambia usiogope, mimi nipo pamoja nawe. Ujapopita katika maji mengi hutagharikishwa. Ujapopita katika moto hutateketea. Usiogope kwa kuwa mimi nipo pamoja na wewe. Mimi ni baba yako, mimi ni Mungu wako. Usiogope.
Kwa nini anakazana kusema usiogope? Kwa sababu hataki katikati ya jaribu nalopitia hofu ya mke. Haleluya. Haleluya. Andika Yakobo 1 mstari wa 15. Tusome kuanzia 5 pale. Biblia inasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila naye atafanya nini? Atapewa. Sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Ila afanye nini? Rudia tena, ila afanye nini? Pasipo shaka yoyote. Haleluya. Ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu kama huyo asidhani kama atapokea kitu kwa Bwana. Magumu yanaendelea, unasema basi tena. Hata maombi yako ni ya shaka. Anasema ombeni kwa imani pasipokuwa na nini? Na shaka. Changamoto kubwa ya maombi, changamoto kubwa ya maombi. Watu wengi wanaomba maombi, ni ukweli wanaomba maombi ya muda mrefu, lakini yana mashaka humo ndani. Haleluya. Watu wengi wanakidhi kigezo kwamba ombeni kwa muda mrefu, ndio, lakini maombi yana mashaka ndani. Kuliko kuwa na maombi ya muda mrefu yenye mashaka, bora uwe na maombi ya imani ya muda mfupi. Haleluya. Yaani mtu anaomba, anachokiomba yeye mwenyewe hakiamini, halafu anataka Mungu akiamini aachilie majibu, wakati yeye anayeomba haamini. Si kama mnanielewa? Mnanielewa? Mtu anaomba, Baba katika jina la Yesu, hafa anastaki, yani haamini kama anachokiomba kweli kinafanya nini. Sasa kama wewe huamini unachokiomba, Mungu ataaminije? Maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Haleluya. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa haya. Kwa nini amesema maombi ya mwenye haki? Tunajifunza Biblia au tuulize kwa nini amesema maombi ya mwenye haki? Amesema maombi ya mwenye haki kwa sababu haki, tunaposema huyu ni mtu mwenye haki, haki inapatikana kwa nini? Anasema hivi, ukiamini utafanyika kuwa jambo hilo litakuwa haki kwako. Haleluya. Ya kwamba Ibrahim alimwamini Mungu na yote aliyoyaamini akafanyika kuwa haki. Kwa maana hiyo anasema hivi, maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Ni sawa sawa anasema maombi ya mtu atakayeomba kwa imani yanafaa akiomba kwa bidii. Ndio maana yake. Haleluya. Mwenye haki ni mtu aliyeamini. Umeamini ya kwamba ninachokiomba Bwana yupo katikati yangu, ninachokiomba kinafika mbinguni na kinaachilia majibu. Kila kitu unachokiomba ukikiamini kinafanyika kuwa haki. Anasema maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa nini? Kwa bidii. Kwa hiyo mpendwa, kwa kuwa umeamini, endelea kuomba, usikate tamaa, omba sana kwa bidii, muujiza wako upo karibu. Haleluya. Omba kwa bidii, muujiza wako uko. Imradi umeomba kwa nini? Kwa imani. Ndio maana sasa maombi ya mwenye haki, ameomba kwa imani mtu. Alafu omba kwa ufasaha wa maneno yaliyojaa imani. Haleluya. Haleluya. Anasema maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa nini? Kwa bidii. Omba kwa ufasaha wa maneno. Kuna watu hawajui kuomba ipasavyo. Natamani nifundishe tena namna gani ya kuomba. Haleluya. Ili watu waanze kuomba kwa Ufasaha. Kuna watu wanaomba kwa mazoea hapa. Anaomba kwa hisia badala ya kuomba kwa imani. Haleluya. Anaomba kwa hisia badala ya kuomba kwa Yesu tunaenda. Hisia hizo. Hizo ni nini? Hisia ambazo hazikukutanishi na Mungu. Haleluya. Hisia hazikukutanishi, bali maombi ya imani ndio yanayokutanisha na Mungu. Haleluya. Kwa sababu ukiomba kwa mazoea, unajua unaweza ukaomba nusu saa nzima afu usikumbuke hata ulichokiomba. Kwa sababu unaweza tena wale wanaokeshaga wale, unakuta amesinzia anatembea huku anaomba, haelewi hata anachokiomba. Anasema tu Baba Yesu wewe ni Bwana. Kashazoea hivyo kila siku. Kwa hiyo anaomba tu Jessica wewe ni Mungu, kumbe amelala huyu mtu. Mtaishaga kumsifia shetani huko katika maombi ya kutokuwa na akili. Unaisha kusema shetani umetisha. Kwa sababu unaomba huku. Sijui kama mnanielewa. Unatakiwa uombe neno lako kiufasaha, maombi yasiyo na hisia, bali ni maombi ya imani. Maombi yasiyo na mazoea, bali maombi ya nini? Usiamke usiku, umeamka tu makurupuka, unataka kutimiza wajibu kwamba na uliamka kuomba, bado una usingizi, unaanza Baba katika jina la Yesu Kristo, unaomba huku bado unaunganisha na ule usingizi, unajikuta uliamka umelala, hujui hata ulilala saa ngapi. Hayo sio maombi ya imani wala hayana ufasaha. Ukitaka kuamka usiku, amka toka kitandani, hakikisha akili yako iko sawa, halafu tulia, pata utulivu, anza kuomba. Haleluya. Halafu omba kwa imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba neema yako inifunike. Ninaomba 1 2 3 katika jina la Yesu. Yaani hakikisha unaomba kwa ufasaha wa maneno yaliyojaa imani. Imeandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na mimi nimeamua kusimama na imani usiku wa leo. Unaomba kwa ufasaha. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo. Haya, twende, fungua Marko 11 mstari wa 24.
Imeandikwa, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Ehe. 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 Nayo yatakuwa.
Yenu.
Kwa maana hiyo unaweza ukaamka ukaomba na usipokee. Ndio maana tafsiri ya neno hili, si ndivyo? Unaweza ukaamka ukaomba na usifanye nini? Unaweza ukawepo mahali hapa tukafanya maombi na usifanye nini? Kwa sababu maombi ili yawe ya kwako ni lazima uamini ya kile unachokiomba ya kwamba kimekwisha kutokea, ndio kiwe chako. Haleluya. Kwa hiyo usitishwe sana na mtu anayekuambia mpendwa, nimetoka kwenye maombi. Ameamini alichokuwa nakiomba? Ameamini alichokuwa nakiomba? Kama uliomba alafu ukuamini ulichokiomba, sio chako. Na ulikoenda ulienda kuwasindikiza waombaji. Haleluya. Kwa hiyo sema jirani, tingisha, mwambie jirani, ogopa kuwa msindikizaji. Ukienda kwenye maombi usipoamini ulichokiomba, wewe ulienda kusindikiza tu. Haleluya. Jamani wapendwa, ninaomba nifundishe mstari baada ya mstari kwa ufahamu. Ruhusu kubomoa ufahamu uliokuwa nao kujenga ufahamu mpya. Kwa sababu wengi walikuwa wanasema tu wanaenda kwenye maombi, wanaomba, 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 alafu mambo yako pale pale. Kumbe kwenye maombi inabidi kuwe kuna ufahamu wa maandiko. Andiko linasema nini? Lina maana gani? Yesu aliposema hivyo alikuwa na maana gani? Haleluya. Kwa sababu unaweza ukajiita wewe ni mlokole uliyezeeka kwenye ulokole, lakini hatuoni matunda ya uzee wako. Kwa sababu ulizeeka mahali pasipokuwa na ulizeeka wakati huna ufahamu. Haleluya.
Ulizeeka pasipo matunda. Kila unachokiomba ukikiamini ndio unapokea. Ukiomba ya kwamba nimeamini ya kwamba hichi nilichokiomba ni pasipokuwa na hofu na maswali, unapata. Wewe unajua kwa nini watu wanaogopa kuomba vitu vikubwa? Kwa sababu bado hawaamini kama hivyo vitu vitakuja kwao. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu hawaamini, waache waendelee kuomba vile vile ambavyo wanaviamini. Haleluya. Unashangaa mtu mzima kabisa, mwanaume kabisa, anaomba, baba naomba uniwezeshe nipate baisikeli, napokea baisikeli, napokea baisikeli, napokea. Yaani wewe mwanamke ukiona mume wako anaomba baisikeli, mwambie we sikiliza, hebu tulia kwanza. Tulia, usiombe kwanza. Hebu tuwekane sawa. Ili ukiomba nijue. Baba mzima una watoto 6 unaomba baisikeli. Mungu akupe? Mtulize, ambia mume wangu, tusipigiane kelele, tulia kwanza. Unapoomba hiyo baisikeli yaani hiyo baisikeli itafanya nini mpaka tuweze kuwasomesha watoto? Hiyo baisikeli italetaje unga humu ndani? Unaikodisha. Haleluya. Kwa sababu ndicho kitu ambacho anaamini kwamba Bwana anaweza akampa. Na akiomba kweli atapokea, maana ndicho alichokiamini. Haleluya. Lakini imani yako ikiwa kubwa utaomba mambo makubwa. Haleluya. Haleluya. Na wewe mwanamke ukiona mume wako anaomba anasema haleluya, ninaomba Bwana achilia zile fuso. Achilia zile semitera skania zile. Ziweze. Yaani wewe ondoka, hata usiombe tena, kamwandalie chai. Akimaliza akisema amen, anasema mume wangu kunywa chai, pole kwa kazi nzuri, eh? Kunywa chai mume wangu. Hayo ndio maombi ya mwanaume. Kunywa chai mume wangu. Hayo ndio maombi ya nani? Kunywa chai. Ukiona mwanaume amejipinda kabisa, jasho la mtoka, sasa baba naomba bodaboda, ambia wewe bodaboda. Haleluya. Kuna mtu anapona hapa. Nafundisha, sichekeshi, nafundisha. Haleluya. Lazima upokee ninachokifundisha alafu kibadilishe hata maombi yako. Maanake kuna watu wanajichinja wao wenyewe pasipo kujijua. Halafu wanaanza kulalamika naumia, wakati wewe ndio umejifanya nini? Umejichoma nini? Kisu au mkuki mwenyewe. Maana Biblia inasema jinsi ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Jinsi ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuna wapelelezi waliotumwa kwenda kuipeleleza ile nchi. Kuna wengine waliofika pale wakaona mijitu imekaa mle kwenye ile nchi. Wanarudi kutoa ripoti, wanasema aisee, kwenye ile nchi tumeenda kuipeleleza, tumekuta mijitu ipo kwenye ile nchi na sisi tukajiona kama vipanzi. Haleluya. Na kuna wapelelezi wengine wakaenda kwenye nchi ile la kupeleleza, wakasema ni ukweli tumewakuta majitu makubwa makubwa, lakini hayo majitu makubwa makubwa sio kama Mungu wetu tunayemwabudu. Hayo majitu makubwa makubwa ndio ni makubwa, lakini Mungu wetu ametisha kwa hayo, ni vitoto vidogo sana hivyo vitu. Jinsi mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo. Ukijiona panzi utakuwa panzi tu. Haleluya. Ukijiona panzi utakuwa panzi. Ukijiona wewe ni jitu mbele za Bwana Mungu wako utakuwa jitu kweli kweli. Haleluya. Ukiona mume wako anaomba maombi fulani ya kipanzi panzi, mwambie habari za leo panzi, kwa sababu amejiona yeye ni lazima.